Kwamba kwa nini ukisaidia watu unaweza ukawa ni mtu mwenye furaha zaidi au ukawa mtu mwenye maisha bora, ni kwamba kitendo hicho kinasaidia sana kujenga mahusiano mazuri ya urafiki kwenye jamii. Yaani mahusiano mazuri na urafiki kwenye jamii. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kusaidia watu, yani sio one street, sio njia moja, sio kwamba yani wewe unamsaidia tu yule mtu alafu yeye ndo anafurahia sasa hivi. Lakini unapomsaidia yule mtu mara nyingi huwa inaongeza hata ukaribu, inajenga bond fulani, inajenga ukaribu fulani ambaye yule mtu anaona kwamba wewe pia ni umetokea, umekuwa mtu wa muhimu sana, na anaona hataki kukupoteza. Sio kwa sababu ya utamsaidia tena, lakini kwa kile tu ambacho umefanya, umegusa maisha yake kinamna ya kipekee kabisa. Kwa unakuta hata yeye ikitokea nafasi tu kwamba akawa na kitu kizuri cha kumfanyia mtu, basi huenda wewe ndio utaangukia kwenye kategori hiyo, au kura hiyo itakuangukia wewe, kwamba ana kitu kizuri cha kumfanyia mtu basi atakufanyia wewe, kwa sababu atakumbuka fadhila. Sawa sawa. Kwa hiyo kitendo cha kusaidia watu mara nyingi sana kinajenga mahusiano mazuri na kinaongeza urafiki kwenye jamii. Kwa hiyo ni jambo zuri.